Zoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia.
Sandra, kuna shida. Yaani Dondora amejua kila kitu kuhusu hii mimba, na mbaya zaidi, yaani yuko tayari kulea mtoto kwa gharama yoyote ile. Unamaanisha nini kusema hivyo? Hapana, hapana Sandra, naomba usimuue, muache tafadhali. Mimi sitaki haya mambo yawe makubwa zaidi. Hemu achana naye tafadhali.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Kashatoka.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama.
Habari yako mke wangu?
Salama.
Nimekuja kukuona na nimeletea nimekuja zawadi.
Asante. Lakini kwa nini hujataka kumuona Brian moja kwa moja?
Mimi sitaki Brian ajue kama nimekuja hapa. Unajua uso umeumbwa na haya, najishtukia tu. Na pia nataka siku nikija na yeye walau afurahi hata kidogo. Na pia siku ambayo nitakuja nataka niongee naye vizuri, Maana nataka nimwate mke wangu hapa kwa muda mrefu. Nikamsaidia kuongea naye. Maana kisani roho.
Amna, ungejaribu tu kuongea naye. Sidhani kama atakukatalia kwa sababu wewe ni kaka yako.
Okay.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wa.
Nakupenda sana Mara. Na unajua wewe ni mzuri sana. Na sio mzuri, na ni mrembo pia. Na ulivyobeba mimba yangu, wallahi unifanya nizidi kukupenda maradufu. Ah, mimi nakupenda bwana.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Oh, shemeji.
Vipi?
Poa mimi.
Mzima sije. Eh, wepo hapo.
Naanza ndo unafika tu.
Mimi ndo nakukimbia hivyo.
Ila sio vizuri. Yaani mimi nafika tu naombe.
Basi usijali, nitakuja siku nyingine. Alafu shemeji, haya maisha mpaka lini? Najua mmeshaamua kuishi maisha makubwa, mmekuja kwenye jumba kubwa, basi heshimu hayo maisha. Sasa hivi tabu tena, hebu tafutani mlinzi bwana.
Hata shemeji muongee. Mimi nitazungumza na kaka.
Basi hamna shida, kama akilizia mimi kuna mtu namfahamu, kwa sababu yeye alikuwa anafanya huko kwenye kampuni, ile kampuni imehama, kwa hiyo yupo tu mtaani.
Ya mwingine maana huyo mtu utakuwa unafahamiana naye.
Na uzuri alikuwa kwenye kampuni, kwa hiyo hapo kufungua fungua mageti ya simple tu, anaimudu.
Sasa ni jana tu katoka kukuingizia. Ngoja nimpigie.
Mimi nataka kuharibu tena mpango wangu. Tulishakubaliana hii ni surprise. Wewe mwache, akirudi tu mdekezee mbele, arudi mimi nije nimpe mchanga wa watu.
Sawa, karibu sana.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi.
We, unaenda wapi sasa hivi?
Wewe ukiwa kama nani yakizito mdela mano ndo Brian Donora na hata wewe
Hawezi kuniuliza swali kama hilo. Yaani mwanangu wewe si ipo. Yaani hauna hata shukrani. Yaani mimi nimezungumza tu kwa upendo, yaani nimeongea tu kwa upendo. Isitoshe bro amepuuza kabisa. Wewe hautakiwi kuburuka kwenda sehemu yoyote kwa sababu ya hali yako hii.
Nashukuru sana Ketenga. Mimi nivalie. Haya haya. Sawa.
Ada mwanadharau kita. Oh, mimi siku akija kuniacha mimi na yeye ila akaniingilia shida kuja nimkanyage utoto huu. Basi mapro. Watajua.
Ah, Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, Hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love.
Tina, mbona umekaa huku peke yako, huogopi?
Sina nachokiogopa.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Tina, naomba unisamehe sana. Nimekuwa nikikuudhi kila mara, ila nimejifunza.
Nami nisamee pia Lisa, tena nisamee sana. Nimekuwa nikipenda nisipopenda, hali ambayo ilikuwa inakuletea usumbufu.
Usiseme hivyo Tina, wewe upo sahihi. Mimi ndo nimekuwa nikikukosea kila mara, na kuanzia sasa hivi naomba unipende kama mwanzo. Mimi nimekuwa nikipoteza upendo wangu kwa mtu asiyejua thamani yangu.
Yamepita, hebu tuyaache yapite. Mi bado nakupenda Lisa, na sitoacha hata. Upendo wangu kwako ni kama tunu tu usioijua.
Natamani hata nikukumbatie, lakini naogopa Mariam asije kutukuta.
Ah, kumbe unamwogopa Mariamu. Mariamu ametoka. Anjo
Ulinimisi?
Sana tena zaidi ya sana. Nakupenda mwanamke wangu.
Nakupenda pia.
Yaani kwenye mboni zangu hazijawahi kumwona mwanamke mzuri kama wewe. Hivi unajua wewe ni mzuri sana.
Uongo.
Kuna muda nikikaa na kuangalia sema, jamani, huyu si malaika jamani. Ila kwa kipindi ambacho tumepitia, mi sijawahi kukatia tamaa kabisa. Yani wewe umeletwa kwa ajili yangu Lisa. Nakupenda, usiniache tena mwenzio.
Sikukuacha peke yako tena.
Kweli.
Tina na Lisa walikutana kwa bahati, maneno ya moto, hisia zikatanda, ukuwepo kingine ila kivutio cha siri. Lisa alikosa pumzi, moyo ukaganda.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi
Pita.
ndani ya moyo wako uliobadilika.
Jifanya niko sawa mbele za watu, lakini ndani ninavunjika. Bado nakupenda roho, na najua hunirudi.
Eti njoo chumbani. Kwa hiyo ina maana tumeshindwa kuzungumza. Asante. Asante kwa kushukuru mchumba. Leta kusaidia. Unajua nini mtu? Yaani ninapokuangalia kwa huzuni yako na feel happy kinoma. Yaani natamani kama ungekuwa kioo nikuweke chumbani kwako muda wote niwe nakutazama. Sio siri, yaani umeukonga moyo wangu. Yaani umenipagawisha. Navyokuambia nimechanganyikiwa sio na siara. Hii ndio inaitwa muuni kapenda. Yaani mimi ndio falling up kule ni mama. Mimi nakuelewa. Sawa, lakini naomba nikuombe kitu. Kwa situation ambayo nilipitia, yaani hali ambayo umenipitisha kuniumiza, sitamani ijirudie tena. Sitaki kabisa hizi tena. Na sio kama mimi sijakusamehe, mimi nimekusamehe, yani baridi barafu. Kiroho safi nimekujua nafsi. Mimi nimekusamehe mtu wangu kwa sababu mimi nakuelewa na kupenda na sitaki kukupoteza. Kwa hiyo sasa cha msingi, naomba usimamie mipaka yako. Yaani ustedie ile ile. Wewe baki na mumeo fresh, ni baridi tu. Na mimi muuni ile nisipatini takubali kwa mpaka. Yaani yote kwa sababu yako mimi nakuelewa. Naomba usiniumize tena.
Nani?